Mafanikio yakipimwa tu kwa kiasi cha fedha unachokipata kila mwezi yatakuwa yamepoteza maana yake, lakini pia ni vizuri uelewe kwamba yakipimwa kwa kiasi cha thamani unayoitoa, kwa kiasi cha suluhisho unayotoa kwa jamii, kwa matatizo ya jamii, hapo ndipo yatakuwa yanabeba maana yake halisi, kwa sababu wengi wetu leo tunaangalia kipato, tunaangalia ni ngapi iliyoingia kila mwezi, tunaangalia ni ngapi iliyoingia kama faida, tunasahau kuangalia ni kipi ambacho tumeingiza kama thamani katika jamii, ni tatizo lipi ambalo tumeletea suluhisho katika jamii. Na dunia yetu inahitaji watu wanaoleta suluhu, sio wanaoleta matatizo. Inahitaji watu wanaojenga thamani katika wengine, sio watu wanaopoteza thamani ya wengine. Kwa hivyo jifunze katika kazi zako zote unazozifanya, umeingiza thamani gani katika jamii, umeleta suluhu gani kwa matatizo ya jamii, na hapo ndipo utakuwa na nguvu sana ya kuingiza kipato ambacho hata hukukitarajia. Tangu leo ninakualika upate kujifunza ni thamani gani ambayo unaweza kuiongeza katika kazi unayoifanya pale nyumbani, katika kazi unayofanya pale ofisini, lakini pia ujiulize ni suluhisho gani ambayo unaweza ukaileta kwa tatizo la jamii inayokuzunguka, kwa sababu matatizo yako mengi na dunia inatafuta watu wa kusuluhisha matatizo. Mimi nimechagua kukufunza ili nipate kusuluhisha matatizo ya kutokugundua vipaji vyako na matatizo ya kupoteza motisha, kwa sababu mara nyingi watu huwa wanapoteza motisha. Mimi nimeamua kuwa life coach ili nikusaidie, nikufikishie mawazo nadhifu yanayoweza kukusaidia ili kwamba utoke katika hali ulio nayo, ukagundue vipaji vyako, ukavigeuze kuwa ajira, lakini pia ukafanye kwamba vipate kulipa, kujenga huduma na ujenge utajiri kupitia vipaji vyako. Lakini pia unapokuwa umevigundua, inakusaidia kuweka malengo na kuyafikia haraka kadiri iwezekanavyo, kuliko namna ambavyo ungeyafikia kuliko wakati ambapo ungekuwa uko mwenyewe. Kwa hivyo mimi nimeamua huo utakuwa ni upande wangu kukufunza. Nasoma vitabu, ninafundisha, natengeneza video hizi ili kwamba nipate kuleta angalau na mimi sehemu yangu ya suluhisho, sehemu yangu ya thamani katika dunia hii. Kwa hivyo jifunze kugundua vipaji vyako, nawe utakuwa huru, utaongeza thamani, lakini pia utaleta suluhu kwa matatizo yanayokumba jamii yetu hii. Sijui leo utaanza na lipi, unaanza kuongeza thamani au unaanza kufanya suluhu kwa matatizo? Kwa sababu chochote utakachokifanya katika vile viwili kinakusaidia kuongeza uvuto, kinakuongezea nguvu, kinakuongezea thamani pia, lakini pia utakuwa suluhisho. Nitafurahi kusoma sana kwenye comment kile ambacho umeamua kukifanya leo ili ujenge thamani na uwe suluhisho. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata masomo yetu. See you. Lakini jifunze.